Maisha wewe mwenyewe uwe na vipaumbele. Sikilize, wacha kusoma vitabu hivyo hivyo tutaenda na kisha uwe na vitu muhimu kuliko vingine. Usifanye kila kitu, usiwe mzuri kwa kila mtu. Upendo wa mshumaa unaungua, unatoa mwanga, huo sisi hatufundishi. Sio kama tunaelewana. Yesu alitupa mfano wa ajabu. Maskini mtakuwa nao mpaka lini sijui. Kwa hiyo usifikiri wewe uko pale kutatua matatizo ya kila mtu, hiyo hamna. Lazima uwe na vipaumbele. Tuko sawa sawa? Sasa kama leo watu wengine wamealikwa kuja kwenye semina, wako wanauza mihogo huko mjini, au hawana vipaumbele. Sasa semina sio za kila siku. Inatokea mara moja, unakuja, unahudhuria, unaenda. Sasa wewe baada ya kuhudhuria unashughulika, au hawana vipaumbele. Kwa vipaumbele ni hili jambo ni muhimu kwa sasa, ngoja nilifanye. Hili baadaye. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kanisa likaona hatuwezi kufanya kila kitu, lazima tuwe na vitu muhimu kuliko vingine. Tukasema viwe saba. Hii narudia ili kama unajua uelewe zaidi. Kama ulikuwa hujui usikie. Ukienda ukasoma uwe msaada kwa wale ambao hawajaelewa kwamba kanisa lina vitu muhimu kuliko vingine. Cha kwanza tunakuhubiri Injili. Haya yameandikwa, kwa hiyo msihangaike tu. Kuhubiri Injili. Sasa sio kwa umuhimu, kwa sababu vinaenda kama package. Kwani kwenye gari kama una ufunguo gari itaenda? Kama una tairi? Kama una steering? Kama huna engine? Si unaona kila kitu kinatakiwa ili kifanye kazi ili gari iende. Au sema ka ufunguo ni kadogo sio muhimu. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza tunasema ni kuhubiri Injili. Huyu amepiga miayo. Rudia, kuhubiri Injili.